Zama mwanangu.
Be.
Hivi unajua nafika kipindi nasikia maneno mpaka sasa najitahidi kuitunza roho yangu kwa kudhani labda watu wanasema tu, lakini sasa inafika kipindi inanipaswa mimi niamini. Yaani watu wote hawa mtaa mzima, kila mtu maneno yake. Zama mlevi, Zama akifika baa Zama, basi kila aliyekuwa kwenye baa naacha kinywaji chake mezani, akigusi mpaka Zama asimame. Atacheza mziki kadri awezavyo, atashika kiti na kadhalika. Sasa nimekuwa nikiyavumilia maneno haya. Hivi kweli Zama imefika hatua una tabia hiyo?
Nashindwa jinsi ya kujielezea mpaka ukanielewa kutokana na wewe mwenyewe maneno uliyopokea na the way ambavyo wamekujaza kichwa chako baba. Kiukweli kama vile wanavyosema, si kila ambaye anaenda jela ana hatia. Ndo kama mimi, ndo hivyo hivyo. Kila mtu anaamua kusema hivyo kutokana na sisi familia yetu sio watu ambao wakupenda kwenda sehemu hizo, au sio watu ambao wanahusiana na watu wa baa, labda hivyo niseme. Na mimi naenda kutokana na kazi yangu ya entertainment, ndio inanisababisha mimi niende kule.
Hiyo internet ndo kazi gani? Kwa sababu gani mimi nikwambie, mimi sio mzee mjinga, lakini pia si kwamba siwezi hata kuchuja neno. Na sisi Waswahili ndio hivyo wanavyosema, uongo ukisemwa sana mwisho wake unakuwa ukweli. Kwa sababu nimesikia siku nyingi hadi kufikia leo na kuuliza hivi, manake na mimi pia nimechoka kuvumilia kusema sio hivi. Watu wote hawa, watu wote Zama watakuwa ni wanakesha kukuzingatia wewe jambo la uongo tu.
Mimi naenda baa kutokana na kazi zangu baba, siendi baa kwenda kufanya kitu chochote. Inanibidi niende kutokana na kazi zangu, ndo sina jinsi. Lakini hivyo wanavyosema vingine vya uongo, kwa kwenda kweli nakubali, lakini hivyo vingine vyote wanavyosema ni vya uongo. Jaribu na mimi kunielewa na kunisikiliza, sio kila mtu anachosema nje ni sahihi.
Wewe sasa kazi gani hiyo unaofanya baa, ili sasa niseme kweli wewe unakwenda baa, haya uyafanye? Hiyo kazi gani unaofanya wewe eh? Kwa sababu baa panauzwa vilevi, baa kuna kila aina ya ushenzi, baa kila lisilofaa baa lipo. Sasa kama kumbe unaniambia wewe kazi yako baa ndo inaokupeleka, hiyo kazi yako kazi gani mpaka mimi nipelekee kwamba hawa watu wanaosema haya sio wa kweli, wewe unaosema uongo ndio mkweli? Zama, Zama, duniani unalolibeba kwa namna yoyote lile ndio linaokwenda kuwa mfano halisi katika maisha yako. Kile unachokigeuza kukifahamu kwa kujifanya unakijua sana ndicho kinachoenda kukufanya kuwa mtu mjinga kuliko watu wote. Mimi nikwambie tena, baa huwezi kufanya jambo lote la siri. Baa yanafanyika yote ya bayana. Wengi wanaokuangalia wamelewa, wanakunywa, na wanaokwenda pale wote akili zao ndo hizo baa baa baa.
Lakini
Elimu uliosoma wewe nimekusomesha, yani ili uende kufanya kazi baa, au sikuelewi vizuri?
yawezekana pia ungekuwa umenishika mkono mpaka leo kuto kuniona mimi mkubwa naweza kujitegemea bila kunipa chanzo chochote, nisingefikia huko. Wewe hujanipa chanzo chochote cha kujisaidia, na mimi ni mkubwa, mtu mzima, si kila muda naweza kukuomba hela, naweza kukuomba hichi. Ndio maana nimefikia huko, kwa sababu wewe umeshindwa kunishika mkono
Upo sawa sawa?
kabisa. Ungenishika mkono inavyopaswa, inavyotakikana. Shika msingi huu, fanya kitu fulani, shika hii hivi, niko sawasawa ninachokuambia.
Upo sawa sawa?
Haukutaka kuniendelea kunisimamia kwa kuniona mimi mkubwa bila kujua mimi nini nafanya.
Aya, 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 aya. Mimi ni mtu maskini pengine babako, Sina kitu kabisa.
Lakini una watu unajuana nao.
Shule nimekupeleka, sijakupeleka?
Umenipeleka.
Kukushika kwako mkono ulitaka nikupeleke wapi?
Baba, una watu wengi wewe unajuana nao, una watu wengi ambao wewe unafahamiana nao. Hauna umaskini wa hivyo. Sisi hatujazaliwa kijijini kusema labda unachuma miogo pale.
Akili ya kusema baba haja kushika mkono ukashike kiti baa umeipata wapi?
Huo uongo. Lakini hayo yote yasingetokea kama wewe ungenipeleka sehemu ambayo wewe kwangu unaona mimi ni sahihi. Ile mpaka hapo unavyoongea kwangu imekuwa sio sahihi. Ni kweli. Na ndio maana
Hivi unajua nitakupiga bonge la kofi, sikuelewi hata moja unalolizungumza. Jukumu langu ilikuwa ni kukupeleka shule upate elimu. Ilitakiwa ujue unachokisoma ili uende kupata unachoenda kukifanya. Kwa hiyo ukiniambia nikushike mkono, sijui nikupeleke kwa mtu ninayemjua, ndo nani? Na inawezekana ikawa unaona sina nguvu ya kufanya kitu ambacho wewe haukijui nafanyaje. Nitakukata koo. Nitakukata koo. Hivi nyinyi mnajua faida mnayoipata kweli? Sisi wenzenu, wewe umezaliwa peke yako, sisi tumezaliwa 13. Unakwenda shule ya msingi, unakwenda shule ya msingi, eh? Unatoka Kipao unaenda kusoma Vingunguti, unatembea unakatisha reli. Ukirudi unakutana na chai waliokula mchana, ndo unaungana nao. Wewe unakwenda shule na kupa 5,000, 3,000, 2,000. Shule unatembea hatua 74. Unaniambia sijakushika mkono. Tena unanijibu majibu unayoyajua wewe. Zama nitakukata koo. Nitakukata koo. Na tena naomba unielewe. Kama misingi yako mibaya michafu haifai katika jamii, haifai katika familia yangu. Ungekuwa una akili timamu sasa hivi nisingekuwa mimi mtu wa kupigizana kelele. Sasa ningekuwa nakula tu bakshishi kutoka kwako. Lakini wewe umri huo bado unaniambia tena niwe nimekushika mkono. Wala hujui kama unatukana. Nitakung'oa koo. Nitakung'oa koo. Mimi nimekulea ukiwa unajistiri, unavaa ushungi. Dhamira ilikuwa uwe mwanamke. Umepata koo la kunijibu mimi unavyotaka wewe. Unanitengenezea story mitaani. Watu hawakuzungumziwa wananizungumza mimi. Toka. Toka!